Welcome back to Weekend Prime. So now UDA Secretary General Cleophas Malala, Chairperson Cecily Mbarire, and Governor Anne Waiguru have condemned the torching of UDA offices in Nyanza during the anti-protest. The leaders say UDA party has written to the Registrar of Political Parties to suspend political parties' fund allocations for ODM until they repair and refurnish the burnt offices. The leader spoke in Kirinyaga County during a grassroots mobilization in central Kenya.
Sisi kama chama tumeandikia Office of the Registrar of Political Parties kwamba wanachama wa ODM ambao walichoma ofisi zetu za Kisumu na Siaya, kwanza ofisi ya Registrar of Political Parties isitishe pesa ambazo wanapatia ODM ya political parties mpaka watutengenezee ofisi zetu ndio waanze kupewa pesa zao. Sababu hatuwezi ruhusu tunawapatia pesa na nyinyi mnachoma ofisi zetu. Wewe Sifuna utafute rangi ya yellow na brush nikupate Kisumu, ukipaka hizo ofisi ndio tukupatie pesa. Uchukue Mbadi, wewe na Junet mwende mutafute ngazi mupake hiyo ofisi yetu yellow.
Mumechoma ofisi yetu, mumeharibu mabiashara za watu jana, and you call it peaceful. We want to request the government. There should be no more maandamano in Kenya. We are tired. Na badala ya maandamano, if you're fighting the prices of food, instead of telling people to go to the streets, urge them to go and plant because it's raining. Kama ama nini?
Huku Kirinyaga kuna wale ambao walikuwa wameenda hivi, si ndio? Lakini tumeona hata wamesharudi, wakaenda wakakutana na Riggy G. Kuna wengine hata hapa pia wameshajitokeza, wanasema wanataka kurudi kwa chama. Sisi tunawakaribisha. Tunataka Kirinyaga iwe painted yellow kabisa. Hii ambayo muhula tunaenda hakutakuwa na chama ingine Kirinyaga, ama kutakuweko? Si nyinyi mtafanya kazi? Tutaenda door to door.
All right, so that is what the leaders have to say about that.